Sitamani kolabo ya Alikiba na Diamond itokee, ni maneno ya producer Mafia. Producer wa mziki wa Bongo Flava Mafia amefunguka kuhusu bifu la wasanii Alikiba na Diamond. Anasema hataki kolabo itoke kati ya hawa wawili hawa, na anasema sababu hiyo ngoma itaua mziki wetu. Ni maneno yake Mafia ambaye ni producer. Kwa mujibu wa Mafia, anadai kwamba kitu ambacho kinafanyika kwenye game la Bongo Flava ni kitu ambacho kinavutia na kinaleta ushindani, yani beef ya Diamond pamoja na Alikiba inaleta ushindani kwenye mziki, hivyo hategemei wala hapendi itokee kolabo kati ya Diamond pamoja na Alikiba, kwa kusema kwamba kolabo hiyo ikitokea kwa hao wawili sasa inaweza ikaua mziki wetu, kwa kuwa mziki wetu umeshikiliwa na hao wawili, yani Alikiba pamoja na Diamond. Hivyo wawili hao wakiweza kupatana kutokea kwa kolabo hiyo, basi mziki wetu utaweza kufia hapo hapo, kwa kuwa hautakuwa na ushindani tena. Mafia aliweza kuulizwa kama anatamani siku moja iweze kutokea kolabo kati ya Diamond na Alikiba, ndipo ambapo ameweka wazi kwamba yeye hatamani kabisa kumuona Alikiba na Diamond wakitoa ngoma hiyo, kwa kudai kwamba Alikiba anaimba ile Bongo Flava asili, lakini kwa Diamond yeye anaimba kwa kutumbuiza, mziki wa kutumbuiza. Hivyo wawili hao kuna kitu ambacho wanakitengeneza ambavyo ni vitu viwili tofauti, huku akiweka wazi kwamba endapo wawili hao wakiweza kupatana na kuweza kutoa ngoma, basi tujiandae kisaikolojia, kwa kuwa mziki wetu utashuka sana. Wawili hao ambao waliingia kwenye ugomvi wa miaka ya 2010 na kitu, huku wakiwa na bifu lao ambalo mpaka sasa kila mmoja bifu lake ni kudai kwamba alifutwa kwenye wimbo. Kwa mjibu wa Diamond anadai kwamba yeye alifutwa kwenye wimbo ambao wa Single Again ambao uliimbwa na Alikiba, lakini kwa upande wake Alikiba anadai kwamba Diamond wakati yupo Ulaya aliweza kumkata kwenye wimbo wa Lala Salama ambao aliweza kuimba peke yake na baadaye yake verse ikaweza kutoka. Kwa hiyo wawili hao ndipo hapo walianza kuingia kwenye bifu na bifu likakolea.